Sijui kantaona kesho, kaningali na uwezo wa kuifanya ngefanya hadi mwisho. Mwambieni huyo devo, simogopi shetani, za God yuko nami hadi kantaona kesho. Nipe nguvu na uwezo wa kijana na akili za mzee, daima niwe imara, wasiniangushe. Bwana umenipa nafasi nyingine, umenipenda tena bila kukoma, nafasi nyingine na ogopa Mungu pekee. Mwanadamu kija konta flash, naomba Mungu ntete, maneno yao yasiniumize, mfanye sugu wewe. Wakitry kuntisha, naomba mimi nisitetemeke. Anyway, kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia usaidizi wa kufanana naye. Kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake, oh. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Basi mamake naye pale akatoa akamwambia, ya wawile mapenzi, ya wawile mapenzi, usisikize maneno maneno atakuumiza roho. Nikaa wiki tu ananipigia simu ananiambia, nataka nipate lao nafasi hii nipate kusema nawe kidogo. Ah mama moyo ninaumia. Kaambia nini shida? Kaniambia ni huwezi amini dada, tuna siku 3 toka tumeachana, yani juzi kuamkia jana, yani hata wiki haijaisha, kinachonsikitisha tayari ameshapata bwana wewe, alafu hawazi haonyeshi dalili ya macho. Nikamwambia tulia kaka, sikia, twanga ugali foundation weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jina jenga mwili. Sasa hivi ashachangamka, sasa hivi anapiga tu abelela na beleli, sijui kitu gani uko na masila mwina. Ah, ah.